Hello, mambo vipi rafiki? Karibu tena katika mafunzo yetu ya computer programming. Leo nimekuandalia somo jingine zuri na tamu, na sio jingine, ni swala la focus na active kama unavyoona hapo. Hii ni kitu chepesi lakini ambacho kidogo waga wanashindwa watu kuelewa tafsiri yake. Nataka kueleza kwamba kwa kifupi kwamba active ni focus ni pale ambapo unakuwa umeweka, tunasema umeweka shabaha kwenye element fulani katika tovuti. Inaweza kuwa mara nyingi ni button, inaonekana kwenye button, au unaweza kuwa ni maneno sawa yameelezwa. Unapokuwa umea point na ile cursor yako au ile pointer, basi panakuwa na hali ambayo tayari ilikwishaandikwa kwenye CSS. Inaweza kuwa ni rangi itabadilika au nini. Sasa pale unapokuwa umeipoint kwa kuibofya na umeibofya, itabaki kuwa hivyo hivyo mpaka pale utakapobofya eneo jingine. Kwa hiyo focus inaonyesha hali ya mazingatio ya eneo ambalo wewe umeweka shabaha yako kwenye tovuti mpaka pale utakapokuwa umehamisha hiyo nani yako. Kwa mfano ukitazama hapa na click, nikiklik nikatoa hiyo pointer yangu, unaona imeendelea kuwa ya blue na pembeni imekuwa na mstari border ambayo ni light blue. Manake focus yangu, shabaha yangu iko kwenye hii button. Hata kama ninakwenda sehemu nyingine na yani yangu, lakini iko pale, itatoka pale nitakapokuwa nimebofya pembeni. Kwa mfano nikibofya hapa pembeni inatoka, kwa sababu ile ni focus. Active ni kwamba ni pale ambapo nakuwa nimebofya, nimeshikilia kwamba niko hapa. Sawa, maana yake active kwa Kiswahili tusemeje? Ni pale ambapo unakuwa upo katika jambo fulani na umelishikilia ukiwa unalitenda. Kwa mfano hapa ninabofya na ninashikilia. Kinachokwenda kutokea, ninapata rangi ya blue background, na ukitazama pembeni kuna kutokea mstari ambao ni dark green, ni green ambao ni dark green. Sawa? Kwa sababu nimeshikilia hapa, nimeshikilia batani hii mouse yangu, nimesema nime left click, nimeishikilia, ndio maana hivyo. Kama nitaachia batani yangu itarudi kwenye focus mpaka nitakapokuwa nimebofya pembeni. Hapo niko kwenye focus, nikirudi nikashikilia, hapo niko active. Kwa hiyo ndio tofauti yake. Sasa kwenye kodi ni rahisi tu. Unachokwenda kukifanya ni kwamba utakachokwenda kukifanya, utaingia tu hapo, kwa mfano tuandike button yetu, sio? Hapa tunaweza tukaandika click, click and see. Sawa. Huku kwenye CSS tuta design, tutaita ni button kama kawaida, na hii button ya kwanza tutaita, tuipe focus. Unatakiwa uweke double colon, yani unaweka colon alafu unaandika focus, kama ni focus au kama ni active tutaweka active, au mbona mtaweka sifa unazozitaka wewe. Kwa mfano unaweza kusema background color, background color yake tuipe, tukiwa kwenye focus, background color tuipe labda tuipe red, tuipe red. Halafu tuje kwenye border tuipe border. Wakati tukiwa focus, border tutaipa 2 pixels solid. Sawa, tuipe right, tuipe light green, tuipe light blue, nadhani inatosha. Kwa tukiwa focus tutakuwa na hizi sifa. Kwa mfano tukisave tukaenda tukarun, tunaona button yetu inatokea hii hapa. Na sasa hivi nikibofya, unaona inatokea kwamba tunapata hiyo right, inakuwa ni tumesema ni blue light, ni light blue halafu na red background. Sawa. Na tunaweza tukaandika code zaidi kwenye labda color ya maneno. Tunaweza tukasema color ya maneno ije iwe, tuseme labda iwe Tuipe blue, tuipe blue au tuipe purple, tuipe medium purple. Sasa tukienda kwa mfano tuka save na tukarun, tuweza kuona maneno yetu yanabadilika, inakuwa click and me, lakini inakuwa katika purple, haionekani vizuri, dark purple, tuipe purple. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tukirun hicho ndio kinachoweza kutokea. Kwa hiyo hapa tuko kwenye focus, hata kama nikitoa cursor inaendelea kuwa kwenye focus, na kwa sababu hatujatengeneza active, nikibofya bado itaendelea kuwa pale pale. Lakini tukiweka active, kwa mfano sasa hivi tuandike active button, unaweka colon zako afu unaandika active. Tuseme itakapokuwa active ibadilike, tuseme background color tubadilishe kwamba tutakapokuwa kwenye active ibadilike na iwe tuipe gold, si ndio? Halafu twende kwenye nini, border. Border tuipe itakuwa green, sawa, na tuipe border radius. Nataka kuona tu tofauti utakaotokea. Border radius tuipe 5 pixels. Kwa hiyo tunachokwenda kutokea hapa kwenye border, tukiwa tuandike itakuwa ni tuipe 3 pixels solid green, ndio? Tukisave na tukarun, tutaanza sasa. Tukibofya, nikibofya nikaishikilia, maana yake itakuwa kwenye active. Hapo nimeishikilia, tunaona kwamba kuna click, sawa, na kuna gold, hii imekuja kama ni yellow, lakini utaona boda yetu imekuwa ya kijani, na ukiangalia radius, mikunjo ya pembeni iko hapa, nimeshikilia sijatoa, iko katika border radius ambayo ni ya 5, kwa sababu nimebofya na nimeshikilia, kwa hiyo niko active. Kwa hiyo nikiiachia itarudi kwenye focus, iko kwenye focus. Unaona nikiclick, wakati na click inaenda kwenye na nini, nikitoa inarudi. Nikifanya, unaona inakwenda kwenye active. Kwa pale inapokuwa nimeshikilia, maana yake niko kwenye active. Kiachia inarudi kwenye focus. Focus inadumu mpaka pale unapokuwa umebofya pembeni. Kwa focus inakaa muda mrefu, hiyo ni tofauti yake kwamba yenyewe inakaa muda mrefu mpaka pale utakapokuwa umebofya pembeni. Lakini active ni pale ambapo unapokuwa kwenye tukio umeshikilia button. Kwa hiyo unapokwenda kuclick kitu, wakati umekiclick ile click inatokea, hujaachia, inakuwa iko kwenye active, na unapokuwa umeiachia inabaki kwenye focus. Kwa hiyo focus inabaki baada ya nini? Ya active. Kwa hiyo active inatokea kwanza. Hata hapa wakati tunakwenda kuclick kwa mara ya kwanza, active itaanza na utaona inatokea, lakini napokuwa nimeiachia inafanyaje? Inarudi kwenye focus. Kwa hiyo unaona kwa mfano sijaachia hapo, nikiachia narudi kwenye focus. Kwa hiyo active inatangulia, focus inafuata, lakini focus inakaa kwa muda mrefu mpaka pale utakapoenda kubofya sehemu nyingine. Na active ni kwamba mara nyingi sasa itakuwa ni temporary, kwa sababu hutaendelea kushikilia button kwa muda wote. Unaona nikiclick wakati nimeshikilia inaonekana. Hata hapa nikiclick haraka haraka na kuachia, nikaachia, unaona inatokea, narudi kwenye nini? Kwenye focus. Kwa focus inakaa kwa muda mrefu, active ni inakuwepo kwa muda mrefu mpaka utakapokuwa umeendelea kushikilia, na focus itatoka tu pale utakapokuwa umeclick sehemu nyingine. Kwa hiyo somo la leo lilikuwa ni hili fupi jepesi. Lengo lilikuwa ni kuonyesha tofauti wake na namna ambavyo unaweza kuandika kodi za CSS katika kuonyesha, katika kuandaa swala la focus na active. Ni muhimu sana katika tovuti kwa sababu hii inamsaidia mtumiaji kuona yuko mahala gani na nini anachokifanya. Sawa? Kwa hiyo ni muhimu sana. Unaweza ukafanya zoezi ili kuweza kumaster na kuweza kukumbuka. Itakusaidia katika utengenezaji wa katika tovuti. Niseme kwa somo la leo inatosha. Nikuombe usisahau, kama hujasubscribe uweze kusubscribe, lakini usisahau pia kulike, Kushare, kucomment na kubofya notification pale ninapoweka video ili uweze kufikiwa. Asante sana, nikushukuru, tukutane katika video itakayofuata.